Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa katika makao makuu ya ASW_HAABUL KAHFI Temeke, Dar es Salaam, ambapo leo hii imeweza kufanyika michujo ya kuisoma Qur'an tukufu, ambapo kuelekea siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutakuwa na mashindano ya Qur'an tukufu katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Hapo leo hii zimeweza kushiriki takriban wilaya tatu, Kigamboni, Kinondoni pamoja na Ubungo. Hapo leo hii wamekuja wanafunzi kwa ajili ya kusoma Qur'an tukufu na kuweza kuwachuja wale ambao watakaoweza wataweza kushiriki mashindano haya ya mkoa wa Dar es Salaam. Na juzuu hizi ambazo leo hii zimechujwa leo hii ni juzuu 3, 5, 10, 20 pamoja na juzuu 30. Watakaoweza kusoma ndio watakaopata bahati ya kushiriki katika mashindano haya makubwa ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini pia twende tukasikilize wasimamizi wana yapi ya kutuambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa Asa Hamisi Salum, ni katibu wa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yaliyo chini ya taasisi ya ASW_HAABUL KAHFI Islamic Center. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 10 2024, na leo rasmi tumeanza michujo yetu ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya mwaka 2024-25, na hapa ninapoongea tayari michujo inaendelea, ambapo tumeanza na wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni. Lakini baada ya kumaliza mchujo wa wilaya hizo tatu nilizozitaja, tarehe 20 tutaendelea na wilaya ya Ilala, na tarehe 27 mwezi wa 10 2024 tutaendelea na wilaya ya Temeke. Hivyo basi tumeanza mashindano yetu rasmi ya mwaka huu 2024-25. Baada ya tarehe 27 tutakuwa tumemaliza raundi ya kwanza ya mchujo wa kwanza katika mkoa mzima wa Dar es Salaam, na hapo tutaendelea na mchujo wa pili kwa kila wilaya na hadi tutakapofika kilele cha mashindano yetu ya 2024-25. Hivyo basi tunawaomba ndugu zangu Waislamu tuweze kushirikiana katika kuyatekeleza jambo hili la mashindano, kwani mashindano ya Qur'ani yanawapa hamasa watoto kuweza kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote yule ambaye atachangia au atasimamia ili kiweze kuhifadhika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa amejiwekea jambo kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaahidi yoyote yule ambaye ataisoma Qur'ani na akaihifadhi Qur'ani, basi atakuwa ni muombezi au ataombewa na Qur'ani kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawaomba wadau wote, kila ambaye anajua umuhimu wa Qur'ani basi aweze kusapoti jambo hili ili tuweze kufikia kikomo cha mashindano haya ambayo tunatarajia yatafanyika mwezi wa 3 tarehe 8 2025. Sina mengi ya kusema isipokuwa tu ni kuwatangazia rasmi kuwa mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam yaliyo chini ya taasisi ya ASW_HAABUL KAHFI Islamic Center tayari yameanza rasmi tarehe 13 mwezi wa 10 2024. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadhi Muhammad Omar Samata, mratibu mkuu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake watu wazima kitaifa yanayoandaliwa na taasisi ya Ummul Muminina Aisha Foundation. Leo hii niko hapa katika mchujo wa kwanza wa mashindano ya vijana ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanaandaliwa na wenzetu hawa wa ASW_HAABUL KAHFI Islamic Center iliyopo hapa Yombo. Leo ni mchujo wa kwanza. Kama mnavyoona madarasa yote haya yana vijana wanachujwa kuelekea mashindano makubwa kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam ya Qur'ani tukufu ambayo yatafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 2025 katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere pale Posta. Wito wangu kwa wadau wa Qur'ani waweze kujitokeza katika kulihamasisha jambo hili, kulichangia Na vile vile wazazi waweze kuwahamasisha watoto wao kwa namna moja au nyingine waweze kushiriki katika mashindano haya ambayo yanaandaliwa na ndugu zetu hawa wa Ashabul Kahfi. Qur'ani ina mchango mkubwa sana katika jamii yetu, hususani katika masala mazima ya kujenga jamii iliyokuwa salama, jamii iliyokuwa bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliyejifunza Qur'ani naye akaifundisha. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhamasisha kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, ili nao wale vijana baadaye waje kuwa viigizo vyema na wao waje kuja kuwa walimu wazuri ambao watakaweza kuwafundisha wenzi wao na kuweka jamii iliyokuwa sawa sawa kabisa.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, mimi ni miongoni mwa walimu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki ya kufika leo katika markazi hii Ashabul Kahfi, ambapo leo tulikuwa tuna zoezi la mchujo takribani makundi juzuu 3, 10, 20 na 30. Walillahi alhamdu, zoezi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia limekwenda vizuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mchujo leo umefanyika na vijana walillahi alhamdu wamejitokeza kwa wingi na wamesoma vizuri kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaongoza. Rai yangu kwa jamii na mapendekezo yangu kwa jamii, tujitokeze katika kusapoti mambo haya ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio maisha ya mwanadamu, Qur'ani ndio kila kitu, Qur'ani ndio malezi. Kwa hivyo niwaombe, michujo hii inaendelea kufanyika katika wilaya nyingine. Leo tulikuwa tuna wilaya takriban 3 ambapo tumefanyia hapa katika kituo cha Ashabul Kahfi, yani tulikuwa tuna wilaya ya Ubungo, Kigamboni na wilaya Kinondoni, ambao sisi wenyewe ndo tunatokea Kinondoni. Kwa hivyo niwaombe wadau waweze kushiriki katika michujo mingine ambayo inayofuatia kutokana na ratiba ilivyokuwa imepangwa. Allah akitujalia, fainali itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 ambayo itakayofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere 2025. Kwa hiyo nawaomba wadau wote tuweze kufika kwa ajili ya kushuhudia fainali hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mtazamaji wa AKIC Online TV, kama ulivyoweza kuwasikia wasimamizi wa mashindano jinsi walivyotuhabarisha jambo litakapokuwa, lakini pia tujiandae siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 tuweze kufika pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere JNICC kwa ajili ya kushuhudia vijana hawa wakionyesha uhodari wao katika kusoma kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikumbushe tu ya kwamba haya yatakuwa ni mashindano ya 10 yanaandaliwa toka taasisi hii ya Ashabul Kahfi ilivyoanza kuandaa mashindano haya ya Qur'ani kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya Ashabul Kahfi, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera ni Hanafi Muhammad. Asante.